Kiukweli katika maisha yangu sitosahau hichi kitu, sitokisahau kabisa.
Mm. Mm.
Nilikutana na watu wawili, ni kama yule mamba alipotea, sikujua ilikuwaje.
Watu wawili. Okay.
Sasa alipotea na nikajikuta nipo sehemu napokelewa na watu wawili
Huko huko?
chini ya maji. Ndugu mtangazaji, chini ya maji.
Okay. Mm.
Kumbukumbu ni kwamba nimeingia chini ya maji, sioni dunia ambayo naiona, ambayo nilikuwa nikiishi maeneo yale, naona sehemu nyingine mpya.
Mm. Mm. Yeah.
Tukio lilipoanzia napakumbuka, lakini sehemu niliyopo sio mazingira ambayo
Mm. Upakumbuke.
niliyoyazoea, ni mapya.
Ah, ni mapya. Okay.
Na kilichotokea pale ni kwamba
Mm.
ni kama ulimwengu ule, sijui nielezee vipi ili watu waweze kufahamu, kwa sababu hiki ni kitu ambacho nimekipitia mimi.
Mm.
Kwa hiyo watu wengine hawawezi wakapata ile picha ambayo mimi niko nayo.
Mm. Okay.
Kwa faida ya msikilizaji, ndugu mtangazaji, wale watu wawili walikuwa ni majini.
Mm. Mm. Okay.
Yaani tayari nilikuwa nimeshaingia kwenye ulimwengu mwingine.
Okay.
Nilikuwa tayari nimeingia kwenye ulimwengu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo taratibu zilizofuata pale baada ya kufika kwa wale watu wawili, nilifanyiwa kitu kimoja, kama nilishikwa kichwani, wote walinishika kichwani.
Mm. Mm.
Baada ya kunishika kichwani, wakanipeleka kwa nilijikuta sehemu nyingine.
Mm.
Nilijikuta sehemu nyingine tayari.
Mhm.
Ile sehemu nikapokelewa na watu wazima wawili, mabibi wawili.
Okay.
Wakanipokea pale. Nilinyweshwa vitu na pia niliogeshwa vitu.
Mm.
Tayari nimeingia kwenye ulimwengu wa giza.
Okay.
Tayari nimeingia kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo nilinyweshwa vitu na nikaogeshwa vitu na kukutanishwa na wenzangu wengine.
Okay.
Wenzangu hao wengine walikuwa ni kama wanavyoona watu hata kwenye hizi nani tamthilia, movie, wanavyoona kweli misukule ndio wako vile vile.
Mm. Mm. Okay.
Watu waliochukuliwa kwenye dunia hii halisia na kupelekwa kwenye dunia ile ambayo nilifika mimi wako vile vile.
Okay. Mm.
Watu wana nywele ndefu, watu kucha hawakati.
Mm.
Nilikuta watu wa namna hiyo.
Okay.
Ndio maisha ambayo nilienda kuyaishi.
Wewe ulinyweshwa dawa.
Nilinyeshwa dawa na pia nikaogeshwa dawa.
Baada ya kunyweshwa dawa, kwanza ina test gani mdomo wako?
Ndio. Dawa ile
Na nini dawa ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
dawa nafikiri wanakutoa sasa kwenye zile fikra za kuweza kujicontrol wewe kabisa, kujiendesha kwa asilimia zote, uwe chini ya
Mm. Mm. Mm.
naweza nikatumia neno la mamlaka yao wao.
Mamlaka fulani. Mm.
Watakapokuambia fanya hivi basi usiwe mbishi, watakufanyia fanya hivi usiwe mbishi.
Mm.
Basi nikakutanishwa na watu ambao walikuwa ni wa aina yangu binadamu, lakini tayari wapo kwenye namna nyingine, kama nilivyokuambia hapo, kama watu wanavyoona kwenye television, hivi vitu kweli vipo.
Mm. Mm.
Wana nywele ndefu, kucha ndefu, ni watu ambao wanatisha.
Mm. Mm.
Kwa mtu ambaye hajawahi kuona, akimuona yule mtu alivyo, anatisha kiukweli.
Mm. Okay.
Tukafika pale napo kuna viongozi wapo.
Mm.
Kuna viongozi wapo ambao ndio waliokuwa wanatupa maelekezo ya kazi ipi unatakiwa uifanye.
Okay.
Kwa sababu nilipofika pale na kwa haraka haraka ili pia mtu aweze kufahamu, kulikuwa kuna connection. Hawa matajiri wanaojihusisha na biashara hizi kubwa wana vitu vingi vya ajabu wanavifanya, wana mawasiliano ya moja kwa moja na sehemu zile za giza, kwa faida ya msikilizaji, kwa sababu nilipofika kule ni tayari kazi ambayo natakiwa kuifanya ipo.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kazi natakiwa kuifanya ipo tayari, na pia hata kwanza kabisa kuna uwezo ambao nilitolewa, uwezo wa kuongea,
Okay. Mm.
lakini ilikuwa kuna muda inatokea na kuwa na uwezo wa kuongea, alafu kuna muda sina uwezo Wa kuongea.
Mm. Ni wakati gani ambako una uwezo wa kuongea na ni wakati gani ambao hauna uwezo wa kuongea?
Uwezo wa kuongea mara nyingi nilikuwa ninaupata wakati ambao natakiwa kuongea.
Okay.
Unatakiwa ufanye mazungumzo na kitu ukakifanya, kwa sababu nilipofika kule ni kama nilianza kuwaongoza baadhi ya wenzangu.
Okay.
Nafikiri sasa hapa naweza nikaunganisha hizi habari kwa faida ya msikilizaji, mtazamaji. Ni kwamba huenda hichi kitu kweli nilikuwepo nacho, kwa sababu wakati nipo kule nafanya kazi nilikuwa nasikia kwamba umekuja nani imeongezeka mzigo sasa hivi. Nilipofika hata kwenye uvuvi wa kawaida.
Kule kwenye uvuvi wa kawaida.
Kwa hiyo huenda nikawa kweli nilikuwa na kitu cha kitofauti ambacho watu niliwakuta kule hawakuwepo nacho. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa napewa uwezo wa kuongea, kuna muda nanyimwa uwezo wa kuongea, na uwezo wa kuongea ni muda mchache kwa sehemu maalum.
Okay.
Ni ulimwengu wa giza kiukweli. Tayari nilikuwa nimeingia kwenye ulimwengu wa giza na sikuwa na budi zaidi ya kutii kile ambacho ninaambiwa, kwa sababu hata hiki ninachokisimulia ni ile kumbukumbu iliyokuwa imebakia, niliyokuwa nimebakiziwa kwa kazi hiyo maalum ambayo nimeenda kuifanya katika ulimwengu ule.
Kwa hiyo haukuwa na kumbukumbu kamili kama ulivyo sasa hivi?
Hii haikuwepo ya moja kwa moja hivi. Lakini kumbukumbu nilikuwa nayo.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka hata shughuli ambayo tulikuwa tunazifanya, moja ya shughuli ambayo tulikuwa tunazifanya ni tunaweza tukasema wanavotega watu, wanavyotega samaki na nini. Kuna wizi, naweza nikasema ile ni kama wizi, ni wizi naweza nikasema, kwa sababu unahamisha mzigo wa mwenzako na kuhamishia kwenye boti ambayo umeelekezwa kuupeleka ule mzigo.
Okay.
Na kuna muda mnakwenda kabisa, wanavyogoa ile asubuhi, wanapomaliza na shughuli zile za uvuvi tayari wamevuta kile walichokivua, basi kuna unahamisha mzigo kutoka boti moja kupeleka boti nyingine. Hapo unaweza ukapewa uwezo wa wewe sasa kuongea.
Okay.
Kulikuwa pia na kiongozi mwingine. Ni watu wazima, wazee wazee. Naweza nikasema kwa faida ya mtazamaji aweze kuelewa zaidi, ni watu ambao wanalika wakubwa, ndio watu ambao walikuwa ni viongozi wetu kule.
Okay. Uliniambia pembeni ya kamera, yani miongoni mwa baada ya kuwa umenyeshwa dawa alafu umesahau, lakini ulikuwa una uwezo shingo wako mtu umesikia kaongea nyuma ikafanya nini?
Ndio. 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 Ikageuka. Ikageuka. Hicho ni kitu ambacho ukiniongelesha, hicho ni kitu ambacho ni uwezo ambao nilipewa kule, ni kwamba unavyoniongelesha unapokuwa nyuma yangu sina haja ya kugeuka. Shingo inageuka kukutazama.
Okay.
Na tunaongea, unanipa, na ilikuwa mara nyingi inakuwa ni sehemu ambayo unatakiwa unapewa maelekezo ya kitu ambacho unatakiwa uende ukifanye, au watu ambao unatakiwa uende kuwaongoza kwenye shughuli fulani.
Okay.
Sana shughuli zao hizo, kwa sababu ni ulimwengu ambao kuna muda pia nashindwa kuelewa kama ilikuwa ni chini ya maji kabisa, kwa sababu kuna mazingira ya maduka, maisha yanaendelea tena kama huku.
Okay.
Nilipata bahati hiyo, naweza nikaita bahati kwa sababu kuna watu niliowakuta kule ambao walikuwa tunawekwa kwenye vyumba maalum kule na tunakuwa tuna viongozi, lakini uwezo wa kutoka pia kutembea kama hivyo, niliweza kupata hiyo nafasi kuona maisha jinsi yalivyo kwenye ulimwengu ule wa giza.
Okay.
Ndio.
Umeelezea pia kuhusiana na ulikuwa umeanza kutuelezea pale namna ambavyo mlikuwa ni kama vile mnaiba shughuli zile za sijui kuiba samaki.
Ndio. Samaki kwenye
Hebu tuelezee vizuri hapo ilikuwa inafanyikaje?
hapa, hata boti ambayo inakuwa inavua boti husika, kama nilivyokuambia hapo tayari bosi nilikuwa namfanyia kazi tayari ana mawasiliano ya moja kwa moja na kule nilipo.
Okay.
Ina maana ni kama nilitumika tayari, maelekezo yalikuwepo moja kwa moja kwamba kuna kazi natakiwa nikaifanye ili kumnufaisha yeye.
Haya mambo yapo, ndugu mtangazaji, mambo haya yapo, watu wanatumika.
Okay.
Na nilikuta watu kule japo hawakuwa na uwezo wa kuongea, niliwaona tu.
Mm. Okay.
Uwezo wa kuongea hawana, labda unaweza ukaongea naye aweze kukupa naye taarifa hivi na vile, hapana.
Mm. Mm.
Shughuli zilizokuwa zinafanyika hizo za kama uibaji, tunaweza kuwa kwenye boti husika
Mm. Mm.
ambao tunatakiwa tuibe mzigo kwenye boti nyingine kuiletea hii boti.
Mm.
Hawa watu waliopo kwenye hii boti hata hawahisi uwepo wetu, hawatuoni wala hawahisi uwepo wetu.
Mm. Mm. Okay.
Nafikiri wakigoa huko wao watakuwa labda wanaongea kwamba leo tumeleta mzigo mkubwa, lakini siri anakuwa nayo mmiliki wa yale maboti, kwa sababu mmiliki wa maboti ana boti moja.
Mm. Ah, okay. Mm.
Mnatakiwa muhakikishe boti zile mnazopewa ninyi mnazihamishia mzigo kutoka kwenye maboti mengine, na pia kwenye nyavu mitego wanakuwa wameweka kwenda ni mambo ya kishirikina kiukweli, mambo ya kigiza, kuhamisha mtego huu mtego ndio uweze kupokea samaki hawa au wavute wapate mzigo wa kutosha.
Mm. Okay. Mm. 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 Okay.
Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Ni kitu ambacho ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza kiukweli ni mambo ambayo sitosahau kwenye maisha yangu.
Mm. Na okay, kwenye mlikuwa mnaiba samaki kutoka kwenye boti za wengine na kuweka katika boti ya yule
Ndio husika mnaopewa maelekezo kwa wakati huo, mnakuwa hamjui kwamba ni boti ya nani, ya yule bosi au
mnaopewa maelekezo. Mm. Okay, sawa. Sawa. Na wale ambao mnaweka samaki kana hiyo boti ya muhusika ambao mmeelekezwa wekeni pale, wale wavuvi ambao wanakuwa wapo kwenye ile boti, kwanza wapo hawapo?
Ndio wanakuwepo,
Wanawaona hawawaoni?
hawatuhisi uwepo wetu wala hawatuoni,
Hawastuki juu ya uwepo labda wa samaki wengi pale, au wenyewe wanaona tu ni kama zali vile?
wanaona ni hivyo unavyosema, wanaona ni zali, wanaona ni zali, kwa sababu hata mimi nimefanya kazi hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Asubuhi mnapogoa mnaona tuna mzigo wa kutosha, ina maana posho inakuwa ni kubwa.
Okay. Mm.
Huenda pia wakati najihusisha, kabla sijaja kwenye, sijahamishiwa katika kitengo hiki cha huku, nilikuwa na mimi naona hivyo kwamba tumefanya kazi leo, labda pia kulikuwa kuna watu wanaotumikishwa hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyoenda kuona mimi kwa macho yangu mwenyewe kazi ambayo ilivyokuwa inafanyika na ile ongezeko la mali inavyokuwa.
Mm. Okay, sawa. Ulisema pia kwa mlikuwa mnatoka kwenye maeneo ambayo mlikuwa mmefungiwa kwa sababu haikuwa kuzimu huko, ila isipokuwa ni mnaishi katika ya huku mlikuwa, ila ni mpo katika system ya usukule fulani.
Ndio ni maisha kama kawaida. Ndio,
Kuna wakati msema mlikuwa mna yule jamaa alikuwa anawatumia katika vitu vingi sana, ni kujinufaisha, kumfanyia kazi yeye.
ndio, ndio, ndio sana, ndio
Kuna wakati msema mlikuwa mnamuibia mali hata kwenye maduka.
kabisa. Kuna muda mnakwenda kwenye maduka mnachukua mali sana.
Mm. Mm.
Ni haya mambo ambayo watu wamekuwa wanayasikia kabisa.
Mm.
Haya mambo yapo, mambo ya mtu anauza aone kile alichokiuza.
Okay. Mm.
Haya mambo yapo, na watu wanawatumia watu kujinufaisha wao kwa uwezo ambao tayari wanao.
Mhm. Mm.
Ina maana unatumwa kwenda pale kuchukua mali hii kuihamishia sehemu nyingine.
Mm.
Ndio utakuta kesi za kwamba mtu analalamika, nimeuza sioni nilichokiuza.
Mm.
Kunakuwa kuna watu ambao wanahamisha kile ulichokiuza kukipeleka sehemu nyingine.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nafikiri haya mambo yapo kwa faida ya msikilizaji, mambo haya yapo. Nafikiri ni wasali sana kiukweli.
Mm.
Ulimwengu wa giza upo, haya mambo yapo na watu wanateseka
Mm. Kwa mtu akisali anaweza si hiyo watu wa giza kama hivyo wakashindwa kufika.
sana sana kiukweli sana.
Mm. Mm.
Unapofungua biashara ni vizuri tulishawahi kutumwa sehemu tukashindwa kuchukua mali.
Mhm.
Tulishawahi kwenda sehemu tunatakiwa tuchukue mali tukashindwa kuchukua,
Mm.
tukaondoka.
Mlishindwaje? Mlishindwa kuingia au ilikuwaje?
Tulipofika kama ilivyokuwa taratibu, mnapofika kuna utaratibu ambao unafanyika, ni kwamba mnaingia kwenye duka, pia mwenye duka naye ahisi uwepo wenu wala hawaoni.
Okay.
Mnaingia, mnachukua mlichoambiwa kuchukua, mnakipeleka sehemu mlioelekezwa kupeleka.
Okay.
Kwa hiyo hata pale tulipoenda hatujui kama yule aliswali au ni nini kilitokea.
Okay.
Lakini tulishawahi kushindwa, na si mara moja kushindwa kuchukua kitu cha mtu, kukihamisha kupeleka sehemu ambayo tumeelekezwa kupeleka kitu kile.
Tuko hapa tunaendelea leo na muonekano kidogo tofauti. Nimevaa hii hapa miwani, sijui kaniona bisho sharubaro, kijana wanaita maneno gani? Vijana ile yani kwa ajili ya muonekano. Hapana, nimevaa hivi kwa ajili ya nilikuwa na tatizo la muda mrefu zaidi ya miaka 10. Nilikuwa naumwa kichwa karibia mimi kila wiki nilikuwa nakunywa Panadol, kama sio Panadol nakunywa Action. Ni ushuhuda ambao uhalisia kabisa uko wazi. Kwa ni tatizo ambalo limenitesa muda mrefu. Sasa kuna wakati nilikuwa naona pengine ni kawaida. Kwa hiyo ikaja ikafika wakati nikasema ngoja nione na wataalamu kidogo. Kwa hiyo akaniambia mjaribu kucheki macho. Kwa hiyo kweli nikaenda nikacheki macho, wakanikuta na tatizo. Kwa hiyo wakanishauri inabidi uvae miwani. So miwani pale kwenye kuchagua chagua, basi ndo hii hapa na mimi nimeivaa nzuri, bila shaka imenipendeza na muonekano mzuri hapo. Au unasemaje? Niambie basi kwenye comment hapo. Sawa. Tunaendelea pia na ushuhuda hapa. Tuko na kijana hapa na mkasa wake ule.
Abubakari Hussein.
Okay, tuendelee basi ambako tulikuwa tumeishia, na ulikuwa umeishia sehemu ambayo kwamba mlikuwa mnafanya kazi za kuwizi nini kwa ajili ya kumfanyia kazi yule mtu.
Ndio na. Naweza nikasema kwa kipindi kile ambacho nilikuwa nafanya kazi zile za kule katika ulimwengu wao, ilifikia sehemu sasa unakuwa hauna budi zaidi ya kukubaliana na mazingira ambayo tayari unayaishi kule.
Yeah. Okay.
Ikafikia sehemu nikazoea kabisa, nikawa nafanya zile kazi na nikawa naona kawaida kabisa.
Yeah. Okay.
Basi kuna taratibu ambazo tulikuwa zinaongezeka siku baada ya siku. Taratibu kama kitu ambacho kilinitokea mimi, naweza nikasema ni utendaji wangu wa kazi zile ulikuwa ni mkubwa.
Yeah. Okay.
Nilionekana kama mchapakazi. Nilionekana kama mchapakazi.
Yeah.
Hivyo kulikuwa na kama kitu naweza nikasema bosi huyu ambaye nilikuwa namfanyia kazi zile na binadamu wenzangu ambao nimewakuta kule katika hali ambayo si ya kawaida, naweza nikasema misukule kwa lugha nyingine, walikuwa wana kama uhusiano, tajiri huyu ana uhusiano na tajiri mwingine.
Okay. Okay.
Sasa kazi zile nimezifanya chini ya umilikiwaji wa watu watatu.
Watu watatu.
Watu watatu ambapo hawa matajiri wanawasiliana kwa sababu kuna muda, kuna watu wapo kule muda mrefu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekaa muda mrefu. Utendaji wako wa kazi wa miaka miwili au mwaka mmoja ni tofauti. Miaka miwili mbele na ule mwaka mmoja uliofanya kazi nyuma na ile miaka miwili mbele lazima inakuwa tofauti. Hivyo unaonekana kama tayari nguvu zimeanza kukuishia.
Okay.
Kwa hiyo inatokea hali ya kama biashara ya tajiri mmoja na tajiri mwingine.
Mwingine. Okay.
Niliuzwa,
Aha.
naweza nikasema niliuzwa kwa sababu nilibadilishiwa mmiliki. Nilienda kumilikiwa na mtu mwingine ambaye pia naye shughuli zilikuwa ni hizo hizo, si shughuli zingine bali ni shughuli za naye alikuwa ni mambo hayo hayo ya uvuaji wa samaki, mnaenda mnafanya wizi, mnatumwa vile vile, kazi haziongezeki, ni zile zile, bali nilikuwa nakutana na watu wengine ambao pia hawawezi kukupa taarifa yoyote ya kule, kwa sababu wao wameondolewa kabisa uwezo wa kuongea.
Okay. Okay.
Lakini mimi kama nilivyosema hapo mwanzo, nilikuwa kuna muda ninaongea, kuna muda siongei.
Okay.
Alafu pia nina kumbukumbu, japo sio kumbukumbu kabisa.
Sijui kama wanakumbuka wasikilizaji.
Mimi nakumbuka. Tunakumbuka.
Ndio.
Okay.
Basi nikapata mtu mwingine, naweza nikaita bosi mwingine ambaye alikuwa ananitumikisha kazi hizo. Nikaendelea kufanya kazi hizo, na safari hii sasa iliongezeka japo si sana, kwa sababu sasa tulikuwa tuna, ukiongelea wizi wa tunapotumwa labda watu watano, wewe unakuwa, tunakuwa na kiongozi wetu.
Okay.
Tunakuwa na kiongozi wetu na sisi pia labda tunakuwa watatu na yule wanne. Tunaenda kufanya wizi kwenye maduka ambao nilisema mtu anakuta amefanya biashara lakini jioni haifanani na jinsi alivyouza.
Okay. Okay.
Anakuta hela ni ndogo lakini amefanya biashara kubwa siku hiyo, lakini hakuti hela.
Okay.
Tunafanya kitu ambacho tunaita chuma ulete. Chuma ulete.
Mnaingia katika maeneo ya watu na mnachukua vitu.
Ndio.
Okay.
Safari hii tulikuwa tunaingia sasa kwenye maduka ya mjini.
Ndio.
Tunaingia kwenye maduka ya mjini.
Okay.
Shughuli hizi hizi za ukusanyaji mali, kuwakusanyia hawa matajiri, na usiku katika swala zima la uvuvi vile vile mnachukua samaki kutoka kwenye maboti mengine kupeleka kwenye boti ambayo mmeelekezwa mpeleke.
Ndio.
Shughuli ilikuwa ni hivyo hivyo. Huku pia nilifanya muda mrefu.
Okay.
Nilifanya muda mrefu na hapo nilikutana na visanga tofauti tofauti, kwa sababu ni kazi ambazo pia zina changamoto za wao kuzidiana, na naweza nikasema kuzidiana kwa madawa kati ya bosi mmoja na mwingine, kwa sababu mnapoenda kuiba napo yule naye ni bosi naye ana nguvu zake za kiulimwengu huo wa giza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna muda mnakutana na changamoto katika kazi hizo. Basi nimeishi katika maisha hayo, nikazoea kabisa, nikaendelea kufanya kwa sababu nikaona ndio maisha ambayo tayari nafikiri ndio tayari mimi ni wa huku.
Yeah. Ulikata tamaa.
Nikata tamaa, tayari ni wa huku, kwa sababu kama ni hivyo unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi nikaona ni wa huku. Na tayari kimuonekano nilikuwa nimeanza kubadilika na mimi pia, kwa sababu hamna muda wa kunyoa nywele. Unabakia katika mionekano hii ambayo watu wanaona kwenye ma TV, watu wakiigiza ni vivyo hivyo.
Wanavyozungumziwa misukule.
Ndio tunapokuwa hivyo, ulaji wetu ni vivyo hivyo.
Ulaji wa aje?
Tunalia kwenye upande mweusi wa juu wa kiganja, sio huko, tunalia juu, ndio ni vivyo hivyo.
Sio huku. Ni huku. Okay.
Kwa muonekano wangu pia na mimi, kucha ukijigusa kichwani nywele ni nyingi, hivyo maisha yakawa hivyo. Basi tukawa ni hivyo, usiku ukifika tunaenda tunaiba samaki kutoka maboti mengine. Na kitu ambacho naweza nikawaambia wasikilizaji hapo, bosi wangu huyu wa pili au mmilikaji huyu alikuwa ananimiliki kwa mara ya pili, nakutana na watu hao wengine, anaweza akawa alikuwa na boti nyingi, kwa sababu tulikuwa tunatumia nguvu zaidi. Nilijikuta ninachoka zaidi kuzidi kule nilipotoka.
Ulipokuwa mwanzo.
Ndio.
Okay.
Basi kama ilivyokuwa utaratibu ule wa kutoka kwa mmiliki mmoja kwenda kwa mmiliki mwingine, hapa napo sikukaa muda mrefu hivyo.
Okay.
Baada ya muda mchache niliuzwa tena kama ilivyokuwa mara ya kwanza, niliuzwa kwenda kwa mmiliki mwingine wa tatu.
Yeah. Uh-huh.
Huku kiukweli, huku nilikutana na vitu vingine vya tofauti kabisa ambavyo navyo sitasahau katika maisha yangu.
Okay.
Ni vitu ambavyo kazi ilibadilika. Kazi ilibadilika, haikuwa kazi ile, hata mazingira hayakuwa ni kama yale niliyokuwepo hapo katika wamiliki wangu hao wawili.
Okay.
Huku nilikuta kwanza namba ni kubwa, ni sehemu kubwa na misukule ni wengi, watu wa namna yangu ni wengi, watu wa namna yangu ni wengi.
Okay.
Kitu ambacho ni cha ajabu na sitakisahau katika maisha yangu ni kwamba niliwekwa kwenye chumba cha watu jinsia tofauti na mimi, kumaanisha wanawake.
Okay. Okay.
Wanawake.
Wanawake hawa kazi yangu niliyopewa sasa katika sehemu hii ya tatu kwa umiliki wa tatu niliyoenda ni kuwa nawaingia hawa wanawake kimwili,
Mnashiriki tendo la ngono
tendo la ngono na hawa misukule wenzangu, lakini wa jinsia tofauti na mimi, ndiyo.
ya kike.
Na hawa anapata unamuingilia kimwili, na sijui ni nguvu gani ambayo wao wanaitumia katika ulimwengu ule wa giza, kwa sababu unamuingia mtu na sijui wanatumia nguvu hipi, kwa sababu nilikuwa nikimuingilia mtu anapata ujauzito, anapata ujauzito.
Okay. Okay.
Na nilifanya ile kazi kwa muda mrefu sana. Unakuwa haupo katika ile hali kama binadamu, labda unasikia hamu, hapana. Ni kama unajikuta tu upo katika tendo hilo na unalishiriki na mambo hayo yanaendelea, na si mmoja na si siku moja wala si, ni mara kwa mara.
Okay.
Kila wanapokuhitaji unarudishwa sehemu husika, ambao sehemu ambayo tulikuwa tunakaa, alafu tena unakutanishwa na mule katika chumba hiko cha wanawake. Ni sio chumba kama chumba, ni sehemu kubwa, lakini ina wanawake tupu.
Okay.
Kule ni kama tulitenganishwa, wanaume tulikuwa sehemu yetu na wanawake wapo sehemu yao.
Sehemu yao.
Sasa kule unapelekwa, nilipelekwa kwa wale wanawake, kazi yangu ilikuwa ni hiyo, tofauti na niliyokuwa ninaifanya kwenye hawa wamiliki wengine. Kumbuka upotevu wangu mpaka kufika kule ulikuwa ni wa mashaka.
Okay.
Ulikuwa ni wa mashaka kwa sababu nilipotea tu, hata familia haikunizika, labda kufanya msiba, hakukuwa na hicho kitu.
Okay. Kwa nini mlikuwa mnashiriki lile tendo?
Lile tendo
Sababu ni nini? Lengo ni nini?
lengo
Kwa sababu nyinyi ni watu ambao mmeharibiwa. Tendo kuna wakati linakuwa kama ni starehe. Nyinyi kwa nini mlikuwa mnafanya hivyo?
ndio mtangazaji hapo, kwa sababu nina uzoefu wa maisha ya kule na nimeyaishi, nimeyaona hata viumbe waliokuwa wanapatikana kupitia tendo hilo. Kuna prosesi au utaratibu unaofanyika kule wa kiumbe anayezaliwa, wanafanya kama
Okay.
kumbanika. Wanapombanika kuna mafuta yanayohitajika kule. Kwa hiyo kazi yangu mimi ilikuwa naenda kushiriki tendo la ndoa na wanawake wale, na pia nilikuwa ninazungushwa kule ambapo shughuli hizo zinafanyika.
Okay.
Basi kama nilivyosema hapo, upotevu wangu haukuwa wa kawaida huku nilipotoka. Hata nilivyorudi katika hali hii unaoniona nayo, familia ilipata kunisimulia kwamba jitihada zilikuwepo kwamba imekuwa kuwaje paka niko wapi, nimeenda wapi.
Yeah. Okay.
Watu wangu wa karibu walikuwa wakiulizwa matangazo tofauti tofauti kunitafuta, na katika jitihada zao za kunitafuta walitumia njia nyingi nyingi, na miongoni mwa njia ambao walikuja kuitumia ya mwisho ilikuwa ni njia ya mambo hayo hayo ya giza, kwa maana ya kutafuta wataalamu wa jadi, mambo ya kijadi, waganga.
Okay. Okay.
Na walivyonielezea walizunguka kwa waganga wengi sana, na upotevu wangu ni kama umeleta hasara kubwa kwa familia, kwa sababu walitoa hela nyingi sana katika kunitafuta, na baada ya kuoneshwa kwamba huyu mtu yupo, kama unavyojua kama binadamu umepotelewa na binadamu na ndugu yako, kaambiwa huyu mtu yupo na uwezekano wa kumtoa aliko kuja katika maisha ya kawaida ya kila siku upo, hivyo mtauza chochote kile ili muweze kumrejesha ndugu yenu.
Okay. Yeah, inawezekana.
Kwa hiyo ni habari ambayo niliikuta huku, familia ikanihadisia kwamba hela ilitumika nyingi na walihangaika kwa hawa wataalamu wa mambo ya jadi, waganga, na hata kusafiri kabisa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kutoka Mwanza hapa nyumbani kwenda mikoa ambayo inasemekana ina watu wataalamu wa mambo hayo.
Okay. Okay.
Walizunguka sana.
Na wakabahatika kumpata mtu. Huku kote walikuwa kama unavyojua waganga wanatofautiana uwezo.
Mm. Mm.
Kuna mganga huyu ana uwezo huu anaishia hapa, huu ana uwezo huu anaishia pale.
Mm.
Kwa hiyo walibahatika kumpata mganga ambaye ndio aliyokuja kutoa msaada wa mimi kurudi hivi unavyoniona.
Mm. Okay.
Basi kwa kule siku moja nipo kule nikiendelea na shughuli zangu zile, shughuli ambazo za kushurutishwa za kupewa katika ulimwengu ule wa giza.
Mm. Mm. Mm.
Siku moja
Mm.
nimekaa, hata amuwasiliani, labda mmekaa. Naposema tumekaa sio kwamba tumekaa labda mnaongea kama ilivyo duniani kwamba watu wamekaa wakipeana habari za hapa na pale.
Okay.
Kule ni tofauti, mnakuwa mmekaa tu, mpo kimya, na sijui nisemeje hapo, sio hali ya kusikitisha wala sio kufurahisha, ni watu wamebumbuazi, tunaweza nikatumia, kila mtu ajui nini kinaendelea.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Lakini kama nilivyosema, mimi sijui nini kilifanya nikaachiwa hiyo hali ya kuweza kuwa na ng'amua vitu vinavyoendelea zile sehemu.
Mm. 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 Okay.
Basi siku hiyo nimekaa,
Mm.
alitokea mzee mmoja ambaye alikuwa ni tofauti na watu ambao nimezoea kuwaona katika mazingira yale.
Okay. Mm. Okay.
Mzee tofauti kabisa na ambao nimezoea kuwaona mazingira yale.
Mm. Tofauti kwa maana ya sura ni mpya au tofauti wake ni nini?
Sura ni mpya, muonekano wake pia, japo alikuwa amevaa kiasili, lakini ni tofauti na watu ambao kwa sababu ni kama nilipofika kule ni kama nikaa nimejua watu wote wanaonipa kazi.
Okay.
Mimi nikajua nilivyomuona siku hiyo alipokuja yule mzee, nikahisi labda ndiyo mkubwa kule mwingine, si ndio?
Mm. Okay.
Lakini alifanya vitu ambavyo ni tofauti ambavyo huwa ninafanyiwa na watu wanaokuja kunichukua na kwenda kunipa kazi.
Mm. Okay.
Mzee yule alichokifanya alipofika, kwanza kitu nilichogundua ni kwamba niliokuwepo nao hawakumuona yule mzee.
Mm.
Hawakumuona kwa sababu hata alivyokuwa akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mimi ndio niliokuwa nikizungusha kichwa kumwangalia anavyokwenda na kurudi eneo hilo nililopo na watu hao na wenzangu wale,
Mm. Akiwa eneo hilo. Mm.
mpaka anisogelea wao hawamwangalii, bali mimi ndo namwangalia.
Okay.
Ina maana naweza nikasema kwamba nilikuwa namuona mwenyewe, nilikuwa namuona peke yangu, nilikuwa namuona peke yangu.
Wewe peke yako. Okay.
Mzee yule alikuja
Mm.
alikuwa na vifaa vyake, alikuwa na vitu kabeba, akanisogelea.
Okay. Mm.
Hawa wengine hata hawashtuki.
Okay.
Ni kama anavyosema hapo, ni maana nilikuwa namuona mimi mwenyewe.
Mm.
Akanisogelea yule mzee, akanizunguka, akanizunguka mara kadhaa.
Mm. Mhm. Mm.
Baada ya kunizunguka, kuna vitu akafanya vya tofauti.
Okay.
Kuna alinichapachapa na vitu kama maji fulani kunitupia tupia.
Mm.
Baadaye akanishika sehemu ambayo naikumbuka, alinishika kwenye bega, alinishika kichwani, baadaye akanishika kwenye bega.
Okay.
Baada ya kunishika kwenye bega, basi baada ya tukio lile la kuguswa bega na kichwa,
Mm.
nilipotea ile sehemu ambayo nilikuwepo kila siku.
Mm.
Nilijikuta nipo kwa mganga.
Okay.
Nipo kwa mganga, hawa watu wa tiba asili, wataalamu wa mambo ya jadi.
Ndio yule yule mzee ambaye alikuwa amekuja huko.
Ndio yule yule mzee ambaye nilimuona kule aliyekuja akanifanyia kunizunguka na taratibu zote alizozifanya pale mpaka kunichukua na kujikuta nipo katika kilinge chake.
Mm. Okay. Okay.
Ndugu mtangazaji, nilipofika pale
Mm.
kiukweli nilivyokuja kama kujitambua, kwanza kuipata ile utambuzi,
Mm. Mm.
baadhi ya vitu ambavyo nilikuwepo navyo kutoka kule vilikuwa bado havijarejea katika hali ya kawaida ambayo unaniona nayo sasa hivi, ilikuwa bado sana.
Mm. Okay.
Nilivyokuja kushtuka kwa mganga pale, nilikuta nywele ndio sina, sina nywele, lakini tiba zingine nilikuta nipo katika sehemu ambayo tunaweza tukaita kama kichanja.
Mm. Okay. Mm.
Kichanja kwa watu ambao wanaelewa ni kama kitanda kilichotengenezwa kwa Miti kama kitanda, alafu kinakuwa kimewekewa, nikisema kichanja watu wanaelewa, kwa watu wanaosikiliza, nimelazwa sehemu ile, alafu matibabu yanaendelea, lakini nipo katika hali ambayo niko hoi.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Niko hoi, na tiba iliendelea pale pale kwa mganga. Nimekaa takribani mwaka mzima nikipata tiba, nikirejeshewa baadhi ya vitu ambavyo tayari nilikuwa nimeondoshewa, kwa sababu unapoongelea utambuzi wa mambo, kumbukumbu tayari haikuwepo hivyo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa akifanya kazi yake, alikuwa akifanya kazi yake kunirudisha katika hali ya kawaida, lakini uwezo wa kumtambua huyu ni ndugu yangu yule ilianza kuja baadaye, siku baada ya siku, kuwatambua mmoja baada.
Okay. Mm.